Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you
Ni mwendelezo wa interview ambazo tunazifanya kutokana na kikao kilichokuwa kinaendelea hapa mkoa wa Pwani wilayani Kibaha, na hapa tupo na mtu ambaye nadhani ameiendesha shughuli kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza hongera sana.
Bana, nashukuru sana.
Mungu amekupa uwezo na mimi mwenyewe nimeona uwezo uliopo ndani yako. Hongera kubwa.
Nashukuru sana bwana.
Naomba kwanza kujitambulishe, kuna watu wanakutazama sasa hivi kwa kufahamu kwa ufupi zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Kadnas Nasir, ndiye katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani.
Hongera kwanza kwa hicho cheo.
Nashukuru sana.
Najua haikuwa rahisi, ilikuwaje? Tuanzie hapo.
Kimsingi tunasema kuna uongozi wa karama na kuna uongozi wa kusomea. Sasa kwa sisi wengine tunamshukuru Mungu kwamba uongozi kwetu imekuwa ni karama.
Mungu ameweka kitu ndani yako,
Mungu ameweka kitu ndani. Kwa hiyo unakuta hata unapojaribu kukimbia hivi bado unavutwa, unaambiwa kwamba uongozi unakuhitaji. Kwa hiyo unapokwenda, of course watu wanakuamini.
watu wanakuamini
Kwa hiyo unapokwenda kuongezea hata elimu kidogo ya kiuongozi, nadhani unakuwa kiongozi mzuri zaidi. Kwa hiyo hii ni sababu moja kubwa ambayo naweza kusema ni Mungu, kwa sababu ndiye anayeweka karama.
kabisa. Hiyo nimeiona.
Kuitumia. Nafasi sometimes inakuja tu kama ndoto. Si unaweza kalala tu ukaota una hela alafu kaamka una hela sasa. Kwa hiyo pia nafasi inakuja, inaweza kaa kweli sio ndoto, ikawa ndio nafasi ya kutokea. Siku tu ya siku tunakutana, wewe ndio msanii mkubwa kuja sasa. Nakumbuka maneno yako mwaka fulani ulikuja kaongea, wewe hapo ndio msanii mkubwa. Tunatamani pia sisi tuwe tuna wasanii wengine wakubwa. Tunatamani. Kuna watu wanasema wasanii wakubwa wao wanazidia. No, kila mtu ana nyota yake. Huwezi kuziba nyota ya mtu hata siku moja. Usidanganyane. Wala msikate tamaa kusema kwamba eti yuko juu, wasanii wakubwa wanazuia wasanii wadogo. Wewe hata ukipewa nafasi ya kupita, tutembea yako tu ulipopita pale. Mtu anasema, "Ah, jamaa anapotembea iseme ananifurahisha sana." Ikawa ndio bahati yako. Eti sio lazima ucheze main character. Kuna watu wanacheza nafasi ndogo. Si mnanielewa vizuri? Ubunifu kama hivyo, labda una kitu, unajua hizi kazi zina aina fulani ya ladha. Niite. Yaani kuna watu wameshaona Dude anavyocheza, kuna watu wameshaona Licha, wanatafuta pia test. Ili wakipata ladha kwamba hivi jamani mnamwangalia huyu dogo huyu. Mimi bwana yani mimi naangalia hii series yao kwa ajili ya huyu. Iko hivyo, hata wewe imetokea unaangalia series kwa ajili ya mtu. So unaweza kaa ni wewe. Unaweza kaa ni wewe kabisa yani. Mchezo mmoja tu au kipande kimoja tu. Kwa mimi usia wangu tuite usia, tusibweteke, alafu usijisikie. Maanake kuna mtu hapa unamsifu kwamba bwana wewe unacheza vizuri wewe bwana, basi kichwa chake hatari. Usijisifu yani, wewe jaribu kupambana kwa sababu ni maisha. Wengi wetu labda tumeishia elimu za kawaida hizi za kati, yakawa ndo maisha yako. Hata sisi mnaotuona hapa, sanaa imetusaidia kwa asilimia kubwa sana. Hivi hapa tunatokea Dodoma, tumeitwa, tuna viongozi, raha tu yani. Yaani ukiwa msanii mkubwa raha tu yani. Sasa pata wivu huo wa kuwa mkubwa. Tuna mambo mengi, msione viera viera hivi. Tumekuja hapa tumekamatwa mara tatu mwendo kasi. Sio mzuri mwendo, lakini pia kutembea spidi ndogo mnachelewa. Sio mwendo mkali, lakini ukizidi 60 70 una bwana mnatoka wapi jamani? Haya ndugu zangu, umevunja sheria lakini. Leo hii Lichi aende hospitali kuna foleni, labda nyinyi watu wote mnataka kumuona daktari. Akipita wewe unakahoma kwa Lichi. Unaumwa lakini unamsifia Lichi yule aliyoingia huko. Huwezi kulalamika. Lakini akipita tu wewe foleni bwana. Si ndio? Si ndio huwa hivyo eh?
Yeah.
Popote unapewa kipaumbele, unapewa huduma. Tumekwenda kule kulikuwa kuna karatasi za kujaza za mwaliko, lazima una barua. Lakini tukawaambia sisi hatujatufikia hizo barua. Bwana acheni apite bwana. Lakini tunaona watu kibao wanarudisha kama una barua mwaliko kuingia mkutano mkuu. Tumeingia kundi hatuna barua za mwaliko. Sijui mnanielewa? Sasa ndio unaona umuhimu wa kazi ulioifanya. Naelewa vizuri? Inarahisisha maisha, inafanya uweze kufanikiwa kwenye mambo yako mengine. Ukichukua mahindi kibaibu hapo kayaleta hapa, wale madalali wote, hey, Dude tulia hapo, mimi mzigo nauza mimi, wewe tulia hapo. Kila mtu anakunyenyekea, anakwambia mimi nitakufanyia hiki, nitakufanyia. Yaani wewe unafika, pengine kulikuwa kuna foleni ya kuuza, lakini unaanza kupewa hela. Wewe jamani, mzigo wewe yuko wapi?
Eh bana, njoo basi, njoo njoo. Na wengine wote wametulia kwenye foleni pale. Ah, kumbe kijana anauza mahindi. Inaishia hivyo, uchukii. Kwa sababu alopita ni mtu ambaye pengine unapenda kazi yake au unamuona kwenye TV. Kwa hiyo kwa ile analofanya dada yangu Lucky liwe ni jema kwake na liwe ni jema kwenu. Asante.
Cha kuzungumza hamna. Nikisema hakuna ni kwamba yote yameshazungumzwa na wakubwa, sisi wadogo huwa tuna summarize. Niseme tu maisha ni kama mkanda, kila mtu atafunga saizi yake. Tupambane, kazi ndio hii, umeingia kazini hakuna kurudi nyuma. Safi kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.